Jambo kila mmoja wenu mahali mlipo. Leo ni Jumapili njema ambayo Bwana ameifanya, Jumapili ambayo tunakumbuka wakati Yesu alipoingia katika mji wa Jerusalem akiwa anajiandaa kwa ajili ya Pasaka, na tunajua ya kwamba Jumapili hiyo ilikuwa ni Jumapili ya kipekee ambayo tunakumbuka mambo mengi yaliyokuwa yametendeka. Kwa kalenda ya kanisa, hii Jumapili tunaita Jumapili ya Mitende, wakati ambapo Yesu alikaribishwa kwa ushindi mkubwa kule Jerusalem. So mahali ulipo, tunawakaribisha kwa ibada hii ambayo inatoka katika kanisa la Kenya Assemblies of God Kakamega mjini. Mimi ni mchungaji Zablon Alulu, nawakaribisha ili tuweze kubarikiwa pamoja kwa ibada hii. Ninajua hatujapata nafasi ya kukusanyika makanisani kama kawaida, lakini mahali ulipo roho zetu zinaweza kumfikia Mungu na Mungu naye pia akaweza kujumuika pamoja nasi. Kwa hivyo tunakuomba ujiunge pamoja nasi, tubarikiwe pamoja kwa ibada hii ambayo tunawaletea wakati huu. Kwa hivyo ningetaka tuombe, alafu tuanze shughuli zetu. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi njema. Tunakushukuru kwa kutupa nafasi ya kuweza kuwa na siku nzuri kama hii, siku ambayo tunaweza kukumbuka vile ambavyo ulijiandaa kwa ajili ya kuleta ukombozi wa mwanadamu katika ulimwengu huu. Bwana, tunajua ya kwamba ulimwengu umejawa na mambo mengi sasa, watu wamejawa na hofu na mambo mengi yameenda vibaya. Kuna watu wamepoteza kazi zao, kuna watu ambao hawana chakula wakati huu, kuna watu ni wagonjwa, kuna watu ambao wana matatizo ya kila aina. Asubuhi ya leo tunapo Bwana kuita, tunaomba kwamba ukaweze kuingia katika maisha ya watu, uwabariki, uwasaidie, uwaponye magonjwa yao na uwalinde kutokana na hatari za kila aina. Wale ambao ni wagonjwa wa magonjwa haya ambayo yamekuja, Bwana tunaomba ukawaponye, wape afya na jina lako litabarikiwa. Asante kwa sababu wewe bado ni Mungu, Mungu unayetupenda hata wakati huu mzito. Tunakualika katika maisha yetu, neema yako na itutoshe na jina lako libarikiwe. Yote tuwaomba katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Kwa hivyo wapendwa, tunawakaribisha tena tuendelee na ibada yetu ili Bwana akaweze kutubariki. Kwa hivyo nawakaribisha waimbaji wakaweze kutupa wimbo tunapoendelea kumtukuza Bwana. Kwa hivyo karibu.
Mungu mwenye uwezo, tunakuamini wewe Mfalme, tunakutukuza wewe mwenye utukufu wote.
Baba, unastahili sifa zote Baba.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Unastahili sifa na utukufu Yesu, unastahili kuabudiwa Yesu, unastahili wewe Mungu usiyeshindwa. Wewe ni mwema Bwana, tunakuomba utukufu wote.
Damu yako ina nguvu, damu yako inaponya, damu yako inatakasa,
Wewe Bwana, tunapaza sauti zetu,
Ya kwamba damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani imetupa ushindi dhidi ya nguvu zote za giza, na kwa hivyo nguvu za giza hazina mamlaka juu yetu. Bwana ameahidi kutusaidia. Kwa hivyo wakati huu tunapoendelea na shughuli zetu, tunataka kunyenyekea chini ya miguu ya Bwana. Mungu wa milele, tumeweza kuimba kwamba kuna nguvu katika damu yako. Wakati huu tunaweka kila jambo mikononi mwako. Tunaomba neema yako na kibali chako kiwe juu ya maisha yetu. Lolote tunalolifanya, wacha lifanyike chini ya uongozi wako. Baraka zako zikatuandame siku ya leo. Wema wako ukaonekane kwa njia ya ajabu. Bwana, tuonekanie kama vile ulivyo, na jina lako litabarikiwa. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru sana, tuna imani ya kwamba wapendwa, mahali ambapo mko nao tutazama, tunataka kuhakikishia ya kwamba Mungu anawapenda asubuhi ya namna hii. Tunajua ya kwamba hali inaweza kuwa haiko sawa, hali inaweza kuwa haiendelei vizuri kama kawaida, lakini Mungu wetu bado yuko enzini. Hakuna siku Mungu ameacha watu wake, bado kila siku anatuwazia mawazo yaliyo mema. Hata asubuhi ya leo tunajua anatupangia mambo mazuri mwezi huu wa 4. Kwa hivyo asubuhi ya leo, baada ya kusikiza wimbo, baada ya kusifu Bwana, ningetaka tukaweze kushiriki neno la Bwana ambalo linaweza kuwa la baraka katika maisha yetu wakati huu tunaposikiza mambo mengi yakiendelea ulimwenguni. Hali zetu za kawaida zimebadilika, mipango na shughuli zetu za kawaida zimeweza kufurugika, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu ameahidi kuwa pamoja nasi hata kwa wakati kama huu. Kwa hivyo asubuhi ya leo, wasikilizaji wangu, ningeomba ya kwamba tusome pamoja katika kitabu cha Yohana sura ya 16 na tusikie mambo yale ambayo Kristo aliweza kuyasema alipokuwa hapa duniani. Sura hiyo ya 16 Yohana, tunasoma kuanzia mstari wa 29. Biblia inasema, basi wanafunzi wake wakasema, tazama sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala hakuna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu. Yesu akawajibu, je, mwasadiki sasa? Tazama sasa saa yaja, naam, imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yangu yu pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yenu, mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwengu mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Amen. Bwana asifiwe sana. Haya ni maneno ambayo Yesu alikuwa anawazungumzia wanafunzi wake, na kuna mambo hapa ambayo tunajifunza ambayo yanaweza kutusaidia hata wakati kama huu. Tunaambiwa ya kwamba Yesu alikuwa amezungumza mara nyingi kwa mifano na alikuwa ametumia mafumbo kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu. Lakini ilifika wakati akaanza sasa kusema waziwazi mambo yaliyokuwa yamemleta hapa duniani na mpango wake ulikuwa ni jambo gani. So alipokuwa akizungumzia wanafunzi wake, kuna jambo anawaambia hapa. Anawaambia kwamba humu duniani kuna mambo ambayo yatakayotokea, na akawaambia kuna wakati ambapo hata ninyi wale mnaonifuata mtaweza kutawanyika mkimbie, kwa sababu hali itakuwa ngumu. Aliwakumbusha tu wakati ule ambapo yeye atakamatwa na kuweza kusulubiwa pale msalabani. Alikuwa anawapa tu mambo ya mbele ya kwamba hali hiyo haitakuwa rahisi kwao, kwa sababu hali hiyo itawatisha na waweze kukimbia. So akawaambia, ninawaambia mambo haya ili mambo haya yanapowapata, hizo shida zitakapokuwa zinatokea, hamtakuwa na hofu ya kuweza kuangamia, kwa sababu mtajua nilikwisha waambia. Tunaona ya kwamba hata katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 Yesu alizungumzia habari za mambo ambayo yatakayotokea. Na katika mistari hiyo Yesu anasema waziwazi ya kwamba katika ulimwengu kutatokea dhiki, kutatokea mambo ya kutisha. Akasema kutatokea njaa, kutatokea matatizo ya kila aina. Na mambo haya yatakapokuwa yanatokea, yasiwe ni mambo ambayo yatawashtua, kwa sababu yalipangwa yatatokea. So wapendwa, yale tunayoyaona leo, yale tunayoyasikia sasa, si mambo ambayo yametuvamia tu, ni mambo ambayo Yesu aliweza kuyataja ya kwamba kuna siku, kuna wakati mambo haya yatakuja. Na akawaambia wanafunzi wake, mambo haya yanapokuja, muwe mnakumbuka ya kwamba niliwaambia. Na akaanza kuwaambia, badala ya kuwa mnashikwa na hofu, badala ya kuwa mnashindwa mtafanya nini, ninawaambia ya kwamba mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hivyo mchana wa leo nataka kuzungumzia habari kuhusu nguvu zinazoshinda ulimwengu. Yesu ndiye aliyewahakikishia wanafunzi wake ya kwamba ulimwengu unapokuwa umekuwa katika hali ambayo ni ya kutisha, ulimwengu ambao unapokuwa haueleweki na mambo hayaendi vizuri, kuna neno ambalo Kristo anatuambia mchana wa leo ya kwamba yeye amenena waziwazi mambo haya yatakapotokea, si siri tena, si mambo tu ambayo yananenwa, mambo haya yatatokea. Lakini anawaambia wanafunzi wake, jipeni moyo. Mambo haya yanapotokea, jipeni moyo, furahini, amani ya Bwana iwe ndani ya mioyo yenu. Kwa nini? Ni kwa sababu mimi ninayewaambia mambo haya nina mamlaka juu ya mambo yote ya dunia. Mimi nina uwezo juu ya mambo haya yote ya ulimwengu, na mimi ni mshindi. Na kwa sababu mimi ni mshindi, ninyi mkiwa pamoja nami, nanyi pia mtakuwa washindi. Bwana asifiwe sana. So kutokana na maneno haya tunayosoma kwenye kitabu cha Mathayo 24, ukisoma mstari wa 4 hadi 14, Yesu anazungumzia mambo yatakayokuwa yanatokea baadaye. Lakini anatoa ushauri ya kwamba mambo haya yakitokea, watu wafanye nini? Anapeana njia ya kwamba mambo haya yatakapokuwa yanatokea, hatujui kama korona ndiyo ya mwisho, kuna mengine pia ambayo huenda yatatokea. Tunaambiwa hata kuna mengine yameanza kuonekana ambayo yanapewa majina mengine tofauti. Lakini haya mambo yote yatakapokuwa yakitokea, Biblia inatuhakikishia ya kwamba sisi wale tunao wafuasi wa Yesu, sisi wale tunaomcha Mungu, tusihofu kwa sababu tuna yule ambaye aliweza kuipigana na akashinda kwa niaba yetu. Kwa hivyo sisi ni washindi pamoja naye. Haleluya. So tunaambiwa ya kwamba Yesu aliwaambia wapendwa hawa, amani yangu na iwe pamoja nanyi. Ninawaambia mambo haya si kuwatisha, lakini ni kwa sababu ninataka muweze kuwa na amani. Kwa nini muwe na amani? Kwa sababu mimi ninayewazungumzia nimeshinda na nina uwezo wa kuwapigania. Pia Yesu akasema katika maandiko haya tunapoyaangalia, anasema ya kwamba eti yeye kwa kuwa ni mshindi na kwa sababu yeye ametuambia haya, anaahidi kuwa pamoja nasi. Bwana asifiwe.
Amen.
So wakati huu hata tunapokuwa na matatizo, najua wengine tuko na shida, wengine tumepoteza hata kazi, wengine kazi zetu tumekatiwa mshahara, wengine sasa tunakaa manyumbani, tulikuwa tukifanya biashara na biashara haifanyiki tena. Tulikuwa tunatafutia watoto chakula, sasa hatuna chakula. Tulikuwa tukiendelea na mambo yetu ya kawaida, shughuli zimeweza kufungwa. Tunaambiwa hata hivi karibuni huenda mambo yakafika ya kwamba hatutatoka ndani ya nyumba zetu. Mambo haya yote yanapokuja, nataka ujue ya kwamba Yesu aliwaambia watu wake ya kwamba mambo haya yanaweza kuja. Kabla ya kuja kwa Yesu Kristo na mwisho wa dunia, mambo mengi yatakuja. Hata tunajua nyakati zilizopita kuna mambo mengine mengi yamekuja, lakini Biblia inasema sisi watu tunaomcha Bwana, Watu tunaompenda Bwana, mambo haya yasitufanye tukose tumaini. Mambo haya yasitufanye tukose mwelekeo. Usijinyonge kwa sababu ya hali ambayo iliyopo. Usiishi ukiwa umevunjika moyo kwa sababu ya mambo yaliyoko. Jambo lile liko ni kwamba Yesu ametuhatarisha mbeleni, ametuambia mambo haya yatakuja. Kwa hivyo sasa, kwa vile yamekuja, sisi tufanye nini? Maandiko yanasema waziwazi katika kitabu cha Yohana 15 kwamba tukae ndani yake. Ukisoma mstari wa 4 anasema kaeni ndani yangu nami nitakaa ndani yenu. So wakati huu wapendwa, wakati ambapo tunapokuwa na hali hii ngumu, hali hii ya kutatanisha, hali ya kutufanya tuishi tukiwa na hofu, hali ambayo hatujui mambo gani yatatokea, marafiki zetu wako mbali na sisi, jamii zetu wengine wako mbali na sisi, hatujui hali yao vile ilivyo. Kila siku tunasikia uoga, lakini nataka tujipe moyo mchana wa leo ya kwamba wale wanaokaa ndani ya Yesu, Yesu naye anakaa ndani yao. Na Yesu akikaa ndani yao, tujue ya kwamba huyu Yesu ndiye alisema waziwazi ya kwamba yeye ameushinda ulimwengu. Haleluya.
Amen.
So Yesu aliyeshinda ulimwengu akikaa na mimi ambaye ninaishi katika ulimwengu unaonekana unanishinda, mimi nina hakika ya kwamba nitashinda pamoja na Kristo.
Amen.
Kwa hivyo hata haya yote tunayoyapitia, tukiamini na kukaa ndani ya Kristo, tutayashinda. Na nataka pia nikutie moyo ya kwamba Yesu alithibitisha mambo haya wakati ambapo pia katika kitabu cha Yohana wa kwanza, barua ya Yohana ya kwanza sura ile ya 5 mstari wa 4, Yesu alihakikishia watu wake ya kwamba yeye ndiye aliye na nguvu za kuushinda ulimwengu. Yeye ndiye aliye na mamlaka ya kuweza kuangamiza uwezo wote ambao ni wa nguvu za giza. Tunajua shetani hutawala ulimwengu na mara nyingi huja na nguvu za kutaka kutisha na kuweza kuondoa watu katika starehe zao. So katika Yohana, barua ya Yohana ya kwanza sura ya 5 mstari wa 4 unathibitisha maneno ambayo nimekwisha sema kwamba Mungu Yesu ndiye aliye na nguvu zinazoleta ushindi katika dunia. So mahali popote unapokuwa unaonekana sasa nguvu zako zimeisha, mahali popote ambapo ulipo na unaonekana kama sasa umefika mwisho, nataka nikutie moyo ya kwamba kuna Yesu ambaye ameushinda ulimwengu na ana uwezo juu ya mamlaka yote ya hapa duniani, na tukiweka matumaini yetu kwake tutaweza kufaulu. Watu kama akina Paulo waliotembea na Yesu walijifunza mambo haya. Walijifunza ya kwamba uoga na kutetemeka na kulaumu na kuweza kuwa mtu ambaye umevunjika moyo hakuleti mabadiliko. Kunaendelea kuongeza shida zako, kunaendelea kukufanya uishi maisha ya kushindwa. Lakini Paulo akasema ya kwamba yeye anayemcha Bwana, yeye anayempenda Bwana, akikaa ndani ya Yesu, akiishi ataishi na Yesu, na akifa ataenda kuishi pia na Yesu. Ni faida. Bwana asifiwe. So Paulo hakutishwa na mambo ambayo yaliyokuwa yanatendeka ulimwenguni. Alipitia kwenye mateso mengi, lakini ukiangalia maandiko yake, si mahali pengi Paulo anazungumzia kuhusu shida zake. Si mahali pengi ambapo Paulo alizungumzia kuhusu mateso. Paulo alizungumzia kuhusu ushindi wa Kristo upatikanao katika damu ya Yesu. So mchana wa leo tunapofikiria na kuangalia mambo vile yanavyoendelea, tunapoendelea kujitunza kama vile ambavyo tunavyojitunza, tunavyoendelea kuwa waangalifu kama vile tunavyokuwa waangalifu, jameni, usiruhusu shetani akuvunje moyo. Usiruhusu shetani akuambie sasa umeisha. Usiruhusu shetani akuambie sasa umemalizika. Wewe una Mungu, na Mungu huyu ndiye Mungu aliyeshinda ulimwengu. Alipigana na matatizo ya hapa duniani akashinda, na ametushirikisha katika ushindi wake. Haleluya.
Amen.
Paulo anasema ya kwamba sisi ni washindi pamoja na Kristo. Haleluya. Ushindi wa Kristo ni ushindi wetu. Sasa sisi tunahitaji kutulia katika Bwana. Paulo anazungumza katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 kwamba furahini katika Bwana Si kwa sababu ati mambo ni mazuri, si kwa sababu kuna raha, si kwa sababu kuna vitu vinaendelea vizuri. Furahini katika Bwana. Kwa nini tufurahi katika Bwana? Ni kwa sababu katika Bwana kuna nguvu zishindazo ulimwengu, nguvu zishindazo mapepo kama korona na mapepo mengine yanayotembea katika ulimwengu wa leo. Mapepo haya yatashindwa na damu ya Yesu. Na wapendwa, kuinamia shetani na kuanza kumtukuza shetani ni kujiangamiza, kwa sababu hakuna siku shetani atakuhurumia. Kile ambacho unahitaji kufanya ni kusimama wima na kumpinga shetani na kumwambia shetani, hata kama utaleta magonjwa, hata kama utatuzuia kufanya kazi, hata kama chakula kitaonekana ni shida, hata kama kuna mambo yanayoonekana ni magumu, tunaambiwa na vyombo vya habari huenda mambo yanaenda kuwa mabaya mbele. Ndio, yanaweza kuwa, lakini hata yakiwa mabaya kiasi gani, tunajua ya kwamba tuna yule aliyeshinda ulimwengu, naye jina lake ni Yesu. Na Biblia inasema alisema atakuwa nasi hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Na hakuna siku ambaye anasinzia wala kulala, kila siku anatuangalia. Tunamwona Yesu akiwa anazungumza na wanafunzi wake kabla hajaondoka kwenye kitabu cha Yohana 17. Yesu anaomba akiwa pale mlimani, akiwa anajitayarisha kwa ajili ya kusulubishwa kwake, lakini anaomba maombi ambayo yanabariki moyo wangu, ambayo yanatakiwa pia ya kubariki wewe. Na ninataka uangalie maneno hayo katika kitabu cha Yohana 17 mstari ule wa 11 na 12. Yesu anasema kwamba mimi ninawaombea walio ndani yangu, wale ambao ni watu wangu, ninawaombea kwamba uwahifadhi katika ulimwengu huu, ulimwengu wenye shida, uwahifadhi. Na sisemi uwatoe katika dunia, lakini ningeomba ya kwamba uwahifadhi kwa sababu ni watu wangu. So kama Yesu ametuombea na kama Yesu ametaka ya kwamba tuwe salama katika ulimwengu wa leo, nataka uwe na matumaini ya kwamba haya ambayo yamekuja hayatakuwa ya kukuangamiza, kwa sababu Kristo ameushinda ulimwengu na amesema atatupigania. So mimi ningetaka nikutie moyo mchana wa leo, na huu ndio ukweli wapendwa, ya kwamba kuna majaribu, kuna shida. Huu ndio ukweli. Hatutaomba ya kwamba shida zizikuje, kwa sababu shida zimetabiriwa zitakuja, na shetani bado anaishi katika ulimwengu. Atakuja na mambo mengine, hata kama si korona atakuja na mengine. Juzi tumekuwa na nzige, hata nzige wenyewe hawajaisha, amekuja na korona. Kuna mengine ambayo pia atakuja nayo. Tunajua juzi kumekuwa na Ebola, mengine bado hayajaisha, tunasikia kuna tetezi za kila aina. Lakini mtu wa Mungu, weka matumaini yako katika Kristo, kwa sababu Kristo ameushinda ulimwengu, naye ametupa uwezo. Sisi ni wana wa Mungu, ametupa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hivyo tunashirikishwa katika nguvu hizo za ushindi. Ninataka uelewe hivi ya kwamba katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11, maandiko yanasema waziwazi ya kwamba zile nguvu ambazo zilizomfufua Yesu Kristo, zile nguvu zilizomfanya Yesu akashinda mauti, hizo nguvu ameweza kutupa na sisi. Hizo nguvu bado zinafanya kazi. Haleluya. Kama shetani alitaka kumwangamiza Yesu na akashindwa, Yesu akamshinda. Nguvu zilizomtoa katika ule kaburi na katika yale mauti na kumweka katika kiti cha enzi leo, hizo nguvu ziko pamoja nasi. Roho Mtakatifu aliyefanya kazi hiyo pia yuko pamoja nasi. Na kwa hivyo, mtu wa Mungu, hauko peke yako katika haya ambayo unayoyapitia. Hauko peke yako katika shida ambazo unazopitia. Nataka uelewe mambo haya ya kwamba Paulo alisema, mimi nimeshawishika. Yeye kama Paulo alikuwa ameshawishika katika moyo wake ya kwamba, na akaamini ya kwamba kile ambacho alikuwa amemkabidhi Kristo, ambayo ni imani yake, Yesu Kristo alikuwa na uwezo wa kuikilinda. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wewe ambaye umeweka imani yako katika Yesu Kristo, Kristo ana uwezo wa kukulinda. Katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12, ukisoma maneno haya yatabariki moyo wako. Kwa hivyo nataka ninapomalizia niseme hivi. Unaweza kuwa wapendwa uko chini sana. Unaweza kuwa wakati huu unapitia hali ngumu sana. Unapitia hali ambayo ni ya kutatanisha. Haujui kesho yako itakuwa namna gani. Haujui ni mambo gani ambayo yatafuata kuanzia sasa. Huenda sasa hata chakula hauna. Huenda sasa hata fedha hauna zozote. Huenda hata magonjwa mengine yameanza kukupata kwa nyumba na unashindwa utaenda hospitali na nini. Huenda jamaa yako mmoja yuko na shida mahali na unashindwa vile utakavyomsaidia. Wengine wako na wagonjwa wa magonjwa mengine katika hospitali, katika nyumba zao. Wengine wako na shida za kila aina. Wakati huu unataka ujipe moyo, weka tumaini lako kwa Yesu, kwa sababu Yesu ndiye ambaye ameshinda ulimwengu na ana uwezo wa kushindia wewe hata yale ambayo unayoyapitia. Kuna wapendwa wengi, jana nimesikia wanalia sana kwa sababu wanalazimishwa pia kwenda kwenye sehemu za kujitenga siku zingine 14, na mtu akawa anajaribu kutoa hesabu ya kwamba gharama ya kukaa huko mahali pa kujitenga ilikuwa kubwa sana. Wengine wamelipa kama shilingi 400,000, tena wanaambiwa siku zingine 14 walipe 400,000 ingine, na imekuwa shida, watu wanalia. Nataka tu niwatie moyo, niwaambie hata kama mambo yamekuwa magumu kiasi hicho, Mungu bado hajatuacha. Na Mungu bado anaweza kuwa tumaini letu, anaweza kutupa amani. Haleluya.
Amen.
Yesu akasema, relax, kuweni na amani kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Wapendwa, tulia ndani ya Yesu kwa sababu Yesu anakupigania. Na furahia katika Bwana siku zote kwa sababu Kristo amekupigania. Na neema ya Bwana ikusaidie wakati huu ambapo unapopitia hali hii ambayo ni hali isiyokuwa ya kawaida. Na ninataka uelewe ya kwamba Yesu aliwasaidia watu miaka ya zamani na hata miaka ya leo. Yeye ndiye yule jana, leo na hata milele. Yeye hajapungua na amesema hatatupungukia. Amesema hatatuacha. Siku moja atatuwasilisha katika ufalme wa Baba. Nataka uelewe hivyo. Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kumtegemea, na sisi ndio wanafunzi wake ambao tunaotegemea. Wanafunzi wake mara kwa mara walipojaribu mambo kwa nguvu zao, wakaona wameshindwa, walimgeukia Yesu. Na Yesu hakuwaacha. Yesu aliwasaidia. Kwa hivyo wakati huu wapendwa wa Kenya na hata watu wote katika ulimwengu, tumgeukie Yesu na Yesu atatusaidia. I urge all of you to believe and trust in Christ because he has the power to overcome the world, and he has overcome the world on our behalf. So may I urge you to put your trust in Christ, and I want to pray with you right now. Father, in the name of Jesus Christ, I want to thank you because of who you are. Lord, you knew everything even before it happened. You understand everything that is going on right now. We know people are living in despair. People are living in fear. People are in trouble. And Lord, from the word that we have read this morning, we know that you predicted, you even gave a prophecy that one day things will not be normal. Things will just come to a standstill. We will come and face trials and all kinds of diseases in the world. And you said, when these things come, the righteous, people who love you, should put their trust in you, because you have power to overcome every situation and every trial. So this morning, I want to pray for everyone who is listening to me. They might be in a fix, they might be in trouble, but God, this morning I pray that you stretch your holy hand and reach them right now. Father, touch their spirits, encourage them. There are those who are very downcasted because of what they are facing. They are in their houses with no food. They have with people who are sick in the houses and they don't have money. Things are not going on well.
We read about somebody who was actually having a trouble with the landlord because this person has not paid rent. Father, I want to pray at this particular time that you are intervening the situations that we are in, and you are helping us in time of need. You are able to help us and you are able to bless our lives. Mungu, unapotembea katika ulimwengu leo, unapozuru watu wengine katika ulimwengu leo, usitupite Bwana. Shughulikia watu wako, watende mema kwa utukufu wako, na jina lako litabarikiwa. Tupe Bwana wakati mwema tunapokabiliana na kila hali. Neema yako na itutoshe. Katika jina la Kristo tumeomba. Amen. Amen. Bwana awabariki sana. Asanteni kwa kuweza kusikiliza ujumbe huo ambao tumewapa mchana wa leo. Tuna imani ya kwamba Mungu wa neema, Mungu mwenye uwezo mkubwa, Mungu ambaye anayejali ataendelea kuwapigania na kuweza kuwashindania, kwa sababu yeye ni mwaminifu siku zote, na amesema ya kwamba hatatuacha wala hatatupungukia. So mchana wa leo ningetaka kuweza kutoa matangazo kidogo kwa ajili ya shughuli zetu za kila siku, na ninaamini ya kwamba hata ijapo hatuko kwenye kanisa, hata ijapo hatuko kwenye ibada zetu za kawaida, lakini Mungu wetu bado yuko hai na tunaweza kumtumikia mahali popote tulipo bila kuweza kutatanishwa na jambo lolote, kwa sababu mahali popote ulipo, wawili au watatu wanapokutanika katika jina la Kristo, Kristo yuko pamoja nao. Kwa hivyo kanisa letu tunajua ya kwamba Jumapili hii ilikuwa iwe Jumapili ambayo tutakuwa na mambo ya ujenzi, mambo ya mchango wa ujenzi, na nataka tuendelee kumwamini Mungu kwa sababu majanga haya yatakapokuwa yanaisha, mpango wetu ambao tulikuwa nao wa kuweza kumjengea Mungu kanisa bado tutaweza kufanya hivyo. Kwa hivyo ningetaka mchana wa leo niwakumbushe tu ya kwamba wale ambao tumejiandaa kwa ajili ya michango yetu tufanye hivyo. Tunaweza kutuma michango yetu katika akaunti ya kanisa, na tumewapa namna ya kuweza kufanya hivyo, na itakuwa baraka kubwa sana. Ningeomba ya kwamba wale ambao mnaweza kutuma pesa zenu kwenye michango yenu kwenye akaunti ya kanisa, unaweza kutumia akaunti hii, akaunti namba 0500179 na 74554. Narudia tena 05001794745554. Na unaweza tu kufanya hivyo na ikawa pesa hizo zako zimeenda kwenye akaunti ya kanisa na itakuwa baraka. Au mtumie mweka hazina wetu ndugu yetu Josephat Ananda kwenye nambari ya simu ifuatayo 0725640346. Narudia 072 samahani, 0725640346. Ukifanya hivyo pia tutaweza kupata mchango wako na itakuwa vizuri sana. Na pia utunze ile SMS au ule ujumbe wako mfupi ambao umeutumia kwa simu na ulete kwa mwandishi wa kanisa kwa ajili ya kuweka rekodi na kujua kile ambacho kimeendelea, na itakuwa vizuri. Pia wapendwa, mahali popote tulipo, unaweza kuwa katika nyumba yako, umekuwa na jamii yako, mmefanya ibada na umekuwa ukitusikiliza. Tunaomba utoe sadaka yako kwa kanisa, kwa sababu tunamtolea Mungu na wala hatutolei jengo, hatutoi kwa ajili ya watu. Tunamshukuru Mungu kwa baraka zake tunapotoa sadaka. Kwa hivyo unapotoa sadaka yako pia unaweza kuielekeza katika akaunti ya kanisa ambayo unaenda tu kwa M-Pesa, unaenda mahali ambapo panaandikwa lipa na M-Pesa, Baada ya kufinya mahali pa lipa na M-Pesa, kuna jambo litatokea kuwa business number, na business number utaweka 247 247 247 247. Na ukiweka hiyo business number, utaweka akaunti ya kanisa. Akaunti ya kanisa ni 0500 191 159388. Narudia 0500 191 159388. Ukifanya hivyo na uweke fedha zile ambazo umeamua kama sadaka yako, kiasi chochote ambacho umepanga kumtolea Mungu uweke na ufinye, itaenda moja kwa moja kwenye akaunti ya kanisa na itakuwa baraka kubwa sana. So mimi ningetaka kuwatia moyo, tuendelee kuwa macho, tuendelee kuomba na kutafuta uso wa Mungu, na tuendelee kushirikiana na katika hata njia ya mitandao, katika hali ya kuweza kuruhusu Roho Mtakatifu atunenee na tuwe baraka kwa wengine katika njia yoyote ile ambayo tunayoweza. Na ninaamini kwa msaada wa Mungu, Mungu atatupigania katika mambo haya yote na itakuwa baraka kubwa kubwa sana. Kwa hivyo sisi tunaendelea kuwaombea, tunaendelea kufanya lolote ambalo tunaloweza ili kuwafikia, na Mungu anapotupa nafasi pia tutawaletea jumbe zile ambazo Mungu ametunenea na itakuwa baraka sana. Kwa hivyo tungeomba uendelee kujiunga nasi na itakuwa baraka kubwa sana. Kwa hivyo ningetaka kuomba tukimaliza, tuombee mahitaji ambayo pengine uko nayo, pengine una jambo ambalo linalokulemea. Nataka umuamini Mungu pamoja nasi. Mungu wetu anajua, haijalishi ni shida ya aina gani, haijalishi ni ugumu wa aina gani ambao unaopitia. Huenda wewe ni mgonjwa, huenda wewe una shida ambayo imekulemea. Tunaweza kosa kujua, lakini Bwana wetu anajua. Tunaweza kuwa hatuwezi kukusaidia, lakini Mungu wetu anaweza. Kwa hivyo nataka umuamini Mungu mahali ulipo. Nasi tunapoomba, Bwana anayeona sirini, anayeona mahali ambapo wanadamu hatuwezi ona, akufikie sasa na akutende mema, na jina la Bwana libarikiwe. Baba, tunaomba katika jina lako takatifu. Wewe ni Mungu ambaye uliye na uwezo. Bwana, unaweza kile ambacho hatuwezi. Tunaomba mchana wa leo, mpendwa huyu mahali ambapo yupo, mahali ambapo anapitia shida yeyote na tatizo ambalo linasumbua moyo wake, nataka kumuombea mchana wa leo katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako, guza mpendwa huyo, guza afya ya mwili wake, guza Bwana mahitaji yake. Kuna watu hawana chakula, kuna watu Bwana ni wagonjwa, kuna watu wana mahitaji mbalimbali. Mungu, kutana na wao. Mpendwa huyo anayetusikiliza, hali alionayo Bwana unaijua, hata kama hatuijui Bwana unaijua. Wewe ambaye uliyeshinda ulimwengu, wewe uliye na nguvu ambazo zinazoshinda mauti, nguvu ambazo zilizokufufua wewe katika ufufuo, wewe ndiye Bwana unaweza kuturejeshea afya, unaweza kutupa njia mahali ambapo hakuna njia. Tunaomba Bwana, hata wagonjwa wa korona ambao Bwana wamezidiwa, tunawaombea mahali walipo mchana wa leo, guza miili yao, wape afya Bwana. Wale ambao hofu imewakumba hawajui kama wameshikwa na magonjwa haya, kausha hivyo viini katika jina la Yesu. Vunja nira ya shetani, simamisha watu wako na walinde watu wako. Tunaomba amani yako katika nchi hii, tunaomba baraka zako katika kila pembe za ulimwengu. Wema wako Bwana utuandame. Tuna imani Bwana umetusikia na unatutenda mema, katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba, amen. Bwana awabariki sana, muwe na mchana mwema. Amen.